Ndugu zangu katika imani wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na rehema zake ziweze kuwa pamoja nanyi. Natumai ya kwamba mumeweza kujaliwa na Maulana kuweza kuamka kama jinsi ambavyo pia nasi tumeweza kujaliwa kuweza kuamka tukiwa na afya, afua. Zaidi ya mno tumeweza kuamkia kulishukuru na kulitukuza jina la Bwana kwa sababu neema zake zimetutosha. Ingawa kuna changamoto za hapa na pale katika ulimwengu ambao tunaishi, lakini jambo ambao tunajua ni ya kwamba tunamtegemea Mungu aliye na sababu ya kila jambo, na vile vile ataweza kutufanyia pia mlango wa kustahimili, maana changamoto zote ambazo tuko nazo, Mungu ako na jawabu ya hizo changamoto. Na nimeweza kuona ni vizuri tuweze kuwa na fundisho la asubuhi, fundisho ambalo nimeweza kulifikiria kwa usiku, na nikaona ya kwamba Wakristo tuko katika hatari, na ni vitu ambavyo vimetabiriwa kwenye maandiko, Wakristo wanafaa kuwa wanazijua, lakini baada ya shughuli nyingi kuwapata wanadamu, baada ya uchumi kuwa umedhoofika, umesorota, basi wanadamu wanaendelea kuongeza mwendo wa kutafuta vitu vya ulimwengu. Utapata ya kwamba watu wengi katika ulimwengu, dunia mzima kwa ujumla, utapata ya kwamba wanakibizana kabisa na uchumi vile unavyoenda. Na ishara za siku za mwisho bado zinaonyesha ya kwamba tuko katika nyakati za lala salama, ama wakati wa kufunga historia ya ulimwengu, ambapo watu ambao wanamtumainia Yesu mara ya pili kwa ajili ya wokovu wao, huu ni wakati wa kutazama mawinguni, maana anaweza akaja wakati wowote. Sasa ninataka niweze kusema nanyi wapendwa mnaonisikiliza asubuhi ya leo, nikitumai ya kwamba wakati ambapo ninapoleta fundisho katika mtandao, nina imani ya kwamba kuna wengi sana huwa wanafuatilia bara la Afrika, bara la Europa, Waarabuni, na watatufuatilia kwa ajili ya mafundisho ambayo huwa tunayaleta mitandaoni wakati mwingine. Na nina imani ya kwamba utaweza kushare na watu wengi ambao hawajaweza kujua namna ya kutupata. Utakaposhare wataweza kupata ujumbe ambao leo nataka niweze kuleta kwenu. Kuna utabiri fulani ambao unapatikana kwenye kitabu cha Amosi 8 mstari wa 11, ambao utabiri huu unazungumzia ya kwamba wakati mwisho wa dunia, historia ya dunia itakuwa inakaribia kufungwa, kama kuna kitu ambaye itapatikana ni njaa na kiu. Utabiri huu ni utabiri wa kweli wa mtume wa Mungu, nabii wa Mungu Amosi, ambaye alizungumzia jambo ambao linaitwa njaa ya kukosa kusikia maneno ya Mungu. Njaa ya kukosa kusikia maneno ya Mungu na kiu ya kukosa kusikia maneno ya Mungu. Hii ni njaa kubwa kuliko njaa zote ambazo zinawaumiza watu ulimwenguni, maana kuna njaa ya kukosa chakula cha kawaida na kuna njaa ya kukosa kusikiliza maneno ya Mungu. Kwa hivyo tunatoka katika sehemu ya kimwili tunaingia katika sehemu ya kiroho. Wakati ambapo Biblia inapozungumza ya kwamba wa imani, kuna kukulia kwa imani. Kwa hivyo kuna mtoto mdogo ambaye anazaliwa na analishwa. Wakati anapolishwa lazima aweze kuangaziwa sana yule ambaye amemzaa. Hebu tuweze kusoma kitabu cha Waibrania 5 mstari wa 12, ambapo kitabu hiki kinazungumzia kuhusiana na mtu ambaye ni mtoto mdogo kwa imani. Na wakati ambapo mtoto anapozaliwa na apate ya kwamba njaa ipo, hata mama yake hana maziwa ya kumnyonyesha. Wakati mama yake anakosa maziwa ya kumnyonyesha, basi mtoto huyu bado ako katika hatari kubwa ya kuangamia na kuangamia milele.
Sasa katika maneno ya kiroho bado tunapata maneno kama hayo hayo ya kwamba katika kitabu cha Waibrania 5 mstari wa 12 inasema ya kwamba kwa maana imewapasa kuwa waalimu, maana wakati mwingine umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mumekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa sababu huyu ambaye anapewa chakula hawezi akala chakula kigumu kwa imani, ni mtoto mchanga. Kwa hivyo kuna watoto wachanga kwenye imani. Na katika kitabu cha Petero wa kwanza 2 mstari wake wa kwanza, wacha niweze kufika pale niweze kusoma, niweze kuangalia. Inasema tusome katika wa Petero wa kwanza 2 mstari wa 2, inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghosishwa, ili kwa hiyo mpate kukulia wokovu. Kwa hivyo kuna mtu ambaye ni mtoto mdogo kwenye imani ambaye anahitaji kulishwa maziwa ama chakula ambaye si chakula kigumu ili aweze kukulia wokovu. Lakini katika utafiti wangu, mpendwa wa msikilizaji, nimegundua ya kwamba wanadamu vile unavyowaona wamekaa duniani, matajiri, wasomi, maskini na wasiosoma, wamekosa vitu ambavyo vya kuwalisha ili waweze kumjua Mungu na kumfahamu Yesu. Na lakini utawaona ya kwamba wana nyumba za ibada huwa wanakibilia. Wengine wanakimbia msikitini, wengine wanakimbia makanisani, lakini utakapokuwa unawachunguza, utakapokuwa unawaangalia, unapata ya kwamba hawa hawajaweza kulishwa chakula cha kiroho, chakula cha kiroho. Na Biblia katika kitabu cha 24, kitabu cha Mathayo 24, nafikiri 41, kuna maneno ambayo nataka niweze kuyasoma hapa katika kitabu cha Mathayo 24 41, tutateremka mpaka 42, ambayo inasema hivi: wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayekuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angelijua ile zamu mwivi atakayokuja, angelikesha wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimuweka juu ya nyumba yake, awape watu wake chakula kwa wakati wake? Kwa hivyo Mungu anasema wakati watu watakapokuwa wanajitayarisha kwa ajili ya kumngojea Yesu mara ya pili, lazima wale ambao watakuwa wanawalisha waweze kuwalisha chakula cha wakati. Sasa kitu ambaye nimegundua ambacho ni hatari kubwa kwa wafuasi wa imani ni kwamba wanalishwa chakula ambacho kimeganda ama chakula ambacho si cha wakati. Nimeweza kusikiliza mahubiri mengi kwenye mitandao, TV na maredio, lakini nimekuja kugundua ya kwamba watu wanapenda sana kusikiliza mahubiri, lakini wahubiri ambao sasa wanategemewa ili wahubiri wamegeuza injili wakawa na injili ya namna nyingine. Yaani wanataka waseme kile watu wanapenda, lakini hawawajulishi watu makusudi ya Mungu na Mungu anataka watu wafanye nini ndio waweze kumjua. Sasa hizi ni injili mbili. Maana injili ambayo iliyo ndani ya Biblia ni watu waweze kuhubiriwa mapenzi ya Mungu, waweze kumkubali Mungu, waweze kumjua Mungu. Lakini sasa ninapoangalia sermon za watu wengi sana, ninapoangalia watu ambao wanawasikiliza wahubiri wengi, utapata ya kwamba sermon ama mahubiri ambaye mhubiri anayatengeneza, lazima atengeneze mahubiri ambaye yanaendana sawasawa na kile watu wanapenda. Kwa mfano, mtu anawezekana akawa maskini, Na wakati ambapo anakuwa maskini, anataka kusikia ya kwamba injili ya kupokea mali. Sasa utasikia wahubiri wanahubiri pokea mali, ama utapokea mibaraka ya kupata pesa, unataka mibaraka ya kupokea kazi, gari, nyumba na vitu kama hivyo. Yaani unasikia kwamba mahubiri yamekorea munyu hapo katika mapato, ili huyu msikilizaji atakayesikiliza, kwa sababu amekuja na akawa ako na shida, pengine hana nyumba. Sasa anataka asikie mahubiri ambaye yanaangazia sana mibaraka yake ya kupata nyumba. Ndio nasikia pokea nyumba, pokea gari, pokea mibaraka. Si vibaya kuwa na mibaraka hii, maana wanadamu wote wanahitaji waweze kuwa na riziki, na wanahitaji waweze kuwasomesha watoto wao, kukaa maisha mazuri. Lakini nataka niweze kusema ya kwamba hili jambo wakati ambapo tunapolizungumzia, wewe sijui unalielewa namna gani, lakini mimi naelewa ya kwamba hii sio injili ambayo imeandikwa kwenye Biblia. Sijapata injili ambaye ni ya kupokea mali, sijapata injili ambaye ni ya kupokea mashamba, sijapata injili ambaye ni ya kupokea manyumba na magari. Lakini kuna kitu moja ambaye nataka tuweze kusoma katika kitabu, nafikiri ni 19:28, 27 hadi 28, kitabu kinaitwa Mathayo. Maana wakati Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa amewachagua wale wanafunzi wake 12 ambao huwa mimi nazungumzia ni ministry ya Yesu. Ile ilikuwa ni ministry ya Yesu baada ya kuona viongozi wa dini wakati Yesu alipokuwa duniani, akaona ya kwamba wametengeneza mapokeo, hawakuwa wanafuata ukweli, ingawa wanadai ya kwamba walikuwa walimu wa sheria, lakini kile ambacho walikuwa wanafundisha kilikuwa ni mapokeo yao, walikuwa ni mapokeo. Maana kuna vitu ambavyo walikuwa wanampelekea Yesu, na hata katika Torati ya Musa ama vitabu walikuwa wanatumia hazijaandikwa, walikuwa na mapokeo yao. Na wakati Yesu alipoingia katika nyumba zao za ibada, walimalizia kumfukuza. Maana ile injili ambayo Yesu alikuwa nayo haikuwa injili ambayo walikuwa wanaipenda. Walikuwa na injili, Yesu alikuwa na injili ya ufalme wa Mungu, injili ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kuna injili ya ufalme wa Mungu na kuna injili ya utajiri, kuna injili ya pada begu, kuna injili nyingi, lakini injili ya kweli ni moja, ambaye ni injili ya kuwafanya watu wajiandae kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Maana Yesu alikuwa anasema ya kwamba tubuni na muweze kuamini injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ndio ilikuwa injili ambaye Yesu alikuwa anahubiri. Ingawa wakati alipokuwa anahubiri injili hii, basi alikuwa anawatembelea watu ambao walikuwa na shida mbalimbali. Na wakati ambapo walipokuwa anawatembelea hakuacha na mashida yao, basi alikuwa anatatua. Wale ambao walikuwa ni wagonjwa, basi Yesu alikuwa anawaponya magonjwa yao. Wale ambao walikuwa wanaonewa na yule mwovu shetani, wameingiwa na mapepo wabaya, Yesu alikuwa anawakemea mapepo wabaya, na wale watu wanabaki kuwa huru na kumtukuza Mungu. Kwa hivyo kitu ambaye nataka niweze kukujulisha ya kwamba injili hii ambaye Yesu alikuwa nayo, injili hii ambaye manabii walikuwa nayo, injili hii ambaye manabii walikuwa nayo, kwa sasa tunaitafuta kwa durumeni. Sasa tunaitafuta kwa durumeni, maana wale ambao wanadaiwa ya kwamba wamebeba injili, unapata ya kwamba wako na injili ya namna nyingine. Sio injili ambaye inaandikwa kwenye maandiko, sio injili ambaye inakusudiwa na Mungu, bali injili ya kuhubiri vile watu wanavyotaka wao. Na wakati mmoja nitakaposoma baadaye, tutakapomaliza kitabu hiki cha Mathayo, tutakuja kusoma kitabu cha Isaya. Maana Isaya wakati alipokuwa anawahubiria watu, walikuwa wanapenda sana kusikiliza wanayopenda wao, lakini hawakuweza kusikiliza yale ambaye Mungu alikuwa amemtuma Isaya aweze kuisema. Hebu tuweze kusoma hapa 27 inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nyanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Waisraeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Kwa hivyo kitu ambaye ninapopata hapa ni ya kwamba tayari hawa ambao wanauliza ama Petro ambaye anauliza ameweza kufafanuliwa kwa upana ya kwamba sio yeye tu bali kila mtu aliyeacha. Unaona hilo jina aliyeacha kwanza, hakuweza kuangazia hizo vitu kwanza, aliacha kwanza akaenda kuutazamia ufalme wa Mungu, akaenda kuutazamia ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wakati alipokuwa anatazamia ufalme wa Mungu kwanza, haya mengine anakuja anaongezewa, anakuja anaongezewa mara 100 na kuongezewa uzima wa milele. Lakini watu ambao wanaishi duniani kwa sasa wanahitaji kwanza wapate baraka kwanza, alafu ndio wafuate uzima wa milele. Lakini hiyo siyo injili ya Biblia. Injili ya Biblia ni kwamba mtafute Mungu kwanza na mengine utazidishiwa. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wameweza kupoteza imani yao kwa ajili ya vitu vya duniani, kwa sababu wanataka utajiri, wanataka mali, lakini kwa sababu wamekosa mali basi wanaachana kabisa na imani, wanaikana kabisa imani, kwa sababu pia na wao wanataka waweze kuwa na mali ili waweze kuhubiri. Sasa hebu nikuelezee, inawezekana wewe ni tajiri, inawezekana wewe ni maskini, inawezekana wewe ni kiwete, inawezekana wewe namna ambayo unajielewa, unajijua, lakini hakuna sababu ambayo utaileta mbele ya Mungu ambaye itakufanya wewe usitumike. Lakini utapata ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamtumikia Mungu wakati ambapo walikuwa hawana kitu. Wakati ambapo walipopata kitu, hawa watu wamemsahau Mungu. Hata kama wanadai wanamkumbuka Mungu, basi ni kwa by the way. Yaani huyu mtu katika mafikirio yake tangu asubuhi hadi jioni, tangu usiku mpaka asubuhi, huyu mtu mawazo yake yanawaza namna atakavyopata utajiri kabisa. Nimewaona wengi ambao kwa mdomo wanaongea, wanasema ya kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini mtakapoachana hapo ndio inafika kikomo cha yale ambayo mlikuwa mnazungumza ambaye yanahusiana na ufalme wa Mungu. Sasa haijalishi ya kwamba wewe ni tajiri, wakati ambapo utakapokuwa tajiri, maana Mungu ndiye amekupa utajiri ule, lazima uweze kujua ya kwamba utampea Mungu sehemu yake. Lazima wewe kwanza usije ukawa umechukua muda wote kwa ajili ya shughuli zako. Ni vizuri kujua ya kwamba utajiri wako ni wa muda. Wewe binafsi wewe ni wa muda. Maana Biblia inasema ya kwamba mwanadamu duniani katika kitabu cha Ayubu 14 siku zake za kuishi ni chache. Yaani mwanadamu ana siku chache za kuishi. Kwa hivyo unahitajika kujua ya kwamba hata kama wewe ni tajiri, hata kama wewe ni maskini, hata kama wewe uko katika hali gani, unahitajika ujue ya kwamba siku zako za kuishi ni chache, zimehesabiwa. Kwa hivyo fanya hima, tengeneza yale ambayo ni ya milele. Utakapokuwa na siku chache, unatengeneza maisha ya milele. Na ndipo Yesu akawa anazungumzia katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 19, anasema ya kwamba kuna maneno ambaye hapa ni maneno mazito ambaye Yesu aliyafanya katika mlima wa Sinai, katika mlima wa Mizeituni pale, ambapo hii tunasema ya kwamba ni sermon ya mlimani. Sermon ya mlimani aliweza kusema maneno yafuatayo: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, wevi huja na kuimba, bali jiwekee hazina mbinguni kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kwa kutu wala kwa wevi, hawaiji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Nataka niweze kuzungumzia siku moja ambayo nilikuwa nimepata shilingi 10,000. Zamani nilipopata shilingi 10,000 nilikuwa sijawahi kupata shilingi 10,000. Ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kupata shilingi 10,000. Kwa hivyo zilikuwa ni pesa nyingi sana kwangu mimi. Na nikawa nimesafiri mpaka Nairobi Gikomba. Na nilikuwa ninasikia kwamba Gikomba watu huibiwa pesa, hata mfuko inakatwa. Kwa hivyo mimi pesa yangu nilikuwa nimeweka kwenye mfuko wa nyuma. Na nilipokuwa nimeweka pesa kwa mfuko wa nyuma, basi nikitoka kwa gari nilikuwa naguza nisikie kama ziko.
Ninapotembea nilikuwa naguza nisikie kama ziko, maana hazina yangu ilikuwa ni hizo shilingi 10,000, na unaona moyo wangu ulikuwa hapo. Singeweza kufikiria kitu kingine, ningefikiria tu ile shilingi 10,000 ambayo nilikuwa nayo mfukoni. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji, ninataka niweze kuwajulisha ya kwamba Injili ambayo iko ndani ya Biblia inazungumzia hazina zetu tuweze kuweka mbinguni, maana mahali ya kwamba hazina yako ilipo lazima moyo wako uwe hapo. Kwa hivyo wewe moyo wako uko kwa injili, yani ya duniani, ya mali, ya nyumba, magari, mke, bwana, ya kwamba kama wewe haujapata mke unahitaji usikie tu injili ya kuhubiri, pokea mke. Kama wewe hauna mume unataka injili tu ya kuhubiri, pokea mume. Unahitajika kujua ya kwamba kuna injili ya milele ambaye inahubiriwa ufalme wa Mungu ambao uko mbinguni. Sasa wewe unahitajika kujua ya kwamba maisha ambaye tuko nayo hapa duniani ni machache, ambaye amehesabiwa siku zake, na kwa sababu yamehesabiwa siku zake, wewe jua ya kwamba kwa mfano mimi saa hii niko na miaka 35 na juzi tu mimi nimekuwa na miaka 20. Kwa hivyo kama sasa nitakuwa ninazungumzia miaka ambaye Mungu ameitaja katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 10 ya kwamba miaka yetu sisi ni miaka 70. Kwa hivyo ina maana ya kwamba mimi sasa niko nusu, niko miaka 35, nimebakisha miaka 35 duniani. Sasa hii miaka 35 ambayo nimebakisha duniani, hazina yangu nahitajika niiweke mbinguni ili niweze kutengeneza makao ya milele. Either nikuwe maskini, either nikuwe tajiri, either nikuwe namna yoyote ambayo nitakayokuwa nayo, lazima nijue ya kwamba nitamtumikia Mungu kwa njia gani. Wakati Yesu alipokuwa amewaita watu waweze kutoa sadaka, watu walikuja kutoa sadaka na Yesu alikuwa anaangalia. Aliweza kuona matajiri ambao walikuwa wanaweka masadaka, walikuwa wanaweka pesa nyingi, na akaangalia mwanamke mmoja mjane ambaye alikuwa ameweka pale senti 2 ambazo aliweka pale. Na Yesu akasema ya kwamba, akamsifia sana, akasema huyu ndiye ametoa yote kuliko wote, kwa sababu ametoa kile alichokuwa nacho, tena akatoa kwa moyo. Mimi nataka niwaambie, nimeangalia sana katika nyumba za ibada, kwa msikiti nimewaangalia Waislamu, makanisani nimewaangalia. Utapata ya kwamba kwa mujibu wa vile mtu alivyo na mali, anaonekana kama ndivyo anavyomjua Mungu kwa ajili ya mali zake. Lakini Biblia haizungumzii namna hiyo. Biblia inasema ya kwamba tutakapoingia katika sehemu ya imani, tutakapoingia katika sehemu ya ibada ambayo tunagojea kusikiliza mahubiri kwa wale wahubiri ambao wameteuliwa na Mungu, tunahitajika kusikia namna ambavyo mawazo yetu yataweza kuunganishwa na mbingu, tuweze kujua makusudi yapi ambaye Mungu amekusudia, tuweze kumjua. Lakini sasa tunapoingia katika manyumba za ibada, unapata ya kwamba kule mpaka kuna ubaguzi. Wakati utakapokuwa wewe hauna gari, wakati wewe utakapokuwa wewe hauna utajiri, basi wewe utawekwa kiti cha nyuma. Lakini wale ambaye ni matajiri wakubwa, wakati watakapoongea, sauti yao hata kama ni ya kiupuzi namna gani, hiyo ndio itakayesikizwa, kwa sababu wako na kitu mfukoni. Wakati ambapo kunasemekana kununuliwe viti kanisani, wao ndio wananunua. Wakati kunasemekana ya kwamba tuweze kujenga kanisa, wao ndio wanaotoa. Lakini kuna wengine wacha Mungu kweli kweli ambao wamenyamaza kimya, wanaomba Mungu tujalie, ili wakati ambapo kunaposemwa tuweze kuunganika pamoja, ndio ni mimi niweze kutoa pia na mimi. Kwa hivyo hakuna jambo ambao linaweza likafanya wewe uonekane mbele za Mungu haufai. Wakati ambapo tunapoingia katika nyumba za ibada, lazima tuweze kuwa kitu kimoja. Hata rais, nilifurahia sana wakati niliposoma historia ya mzee Moi, rais mstaafu ambaye pia ameweza kuondoka, maana alikuwa na wakati wake. Tulipokuwa tunaiba habari za Moi tuliimba, lakini sasa tutaiba ako kaburini. Kwa hivyo mwanadamu ambaye anaishi duniani ana siku zake ambazo zimewekwa. Sasa Moi wakati alipokuwa anaingia kanisani, nilipata ya kwamba hata ile fimbo yake ambaye alikuwa hatoi kwa mkono, wakati alipokuwa anaingia kanisani, Moi alikuwa anaacha ile fimbo yake kule kwenye gari yake. Kwa hivyo huyu mzee Ingawa pengine kuna mambo kadhaa ambayo tunaweza kumlaumu, lakini katika habari za kumfahamu Mungu, huyu mzee alikuwa kipaumbele sana. Mungu najua ya kwamba aliweza kuwa pamoja naye wakati alipokuwa hai. Sasa kama alijiandaa, kama alifanya matendo mazuri, kama alimtumikia Mungu kwa kweli, nafikiri ya kwamba wakati ambapo Yesu atakapokuja katika ule ufufuo wa kwanza, atakuwa mmoja watakaofufuliwa. Sasa wewe kwa sababu ndiye unaishi, Moi haishi, mke wa Mwai Kibaki haishi, Gavana Laboso haishi, alikuwepo na alikuwa na mali, aliweza akaomba kura na akapewa. Ndege alikuwa anapanda nayo, hata mahali alienda kutibiwa, hakutibiwa Kenya hii, alitibiwa nje ya Kenya, lakini hawakuweza kumsaidia kabisa, hawakuweza kumsaidia, maana wakati wake uliweza kufika na akalala mauti. Sasa vile tunaongea, anagojea wakati Yesu atakapokuja aweze kusimama kizimbani kwa ajili ya kuelezea muda ambaye aliishi duniani, alimtumikia Mungu kwa njia gani. Sasa ile injili ambaye naomba, hata kama wewe umealikwa na wafalme, ni vizuri kuwahubiria injili ya kuokoa nafsi zao. Lakini leo wachungaji watakapoitwa kwenye majukwaa makubwa ya wafalme, utapata ya kwamba wanaenda wanaungana na wao, wanahubiri yale wanayopenda, lakini hawawezi wakawahubiria injili ya milele. Sasa injili hii ambaye ni ya kuhubiri vile wanavyotaka watu inapatikana kwa kitabu gani cha Biblia? Maana Biblia iko na injili moja, na injili ambaye inakata kuwili, injili ambaye haihurumii, kwa sababu ni injili ya kweli, na wakati watu watakapoikubali ndio watakapokuwa salama. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Sasa asubuhi ya leo ninataka nikuulize swali. Wewe weka mchungaji wako kando, weka mzee wako wa kanisa kando. Wewe jiulize binafsi, wewe unamtumikia Mungu ama unamtumikia mwanadamu? Unajiandaaje kwa ajili ya maisha ya baadaye ambaye Yesu wakati atakapokuja akupate uko hai, akupate umekufa, bado utasimama kizimbani kwa ajili ya kuelezea uliweza kufanya kazi gani wakati ulipokuwa hai. Wakati mwingine Biblia inasema ya kwamba ufalme unafananishwa na mtu ambaye aliweza kutengeza harusi na akawaalika watu ambaye watakuja harusini, lakini wakati harusi ilipofika waliokuwa wamealikwa hawakuja, waliweza kupeana vitu ambavyo havina mwelekeo. Lakini wewe saa hii, wakati ambapo unapohubiriwa, wakati ambapo unapoambiwa mtumikie Mungu, ni majawabu gani ambayo unatoa? Unatoa ya kwamba hakuna pesa? Unasema ya kwamba wewe umefanya miaka mingi na haujaweza kufanikiwa? Kwani injili ya Mungu wakati ambapo utakapoifanya, hata Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu wamekufa wakiwa wahitaji, wamekufa wakiwa wahitaji, wakiteswa. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ambayo utaleta mbele za Mungu itakayofanya wewe uonekane ya kwamba haukustahili kusimama kwa kweli. Kwa kweli lazima usimame, uwe na shida, uwe na furaha, lazima usikane imani yako. Lazima usimame pande ya injili ya kweli. Injili hizi ambazo ni za kupanda mbegu, injili hizi ambazo ni za kupokea, ndugu zangu, nataka niwaambie, lazima mkubali kuepukana nazo, ingawa ziko na watu wengi, maana duniani kuna maskini na masikini wengi. Sasa hata ndio wamesababisha hawa watu wakawa wenye kukosa hata maana yoyote, kwa sababu wameangazia tu vitu ambavyo ni vya utajiri. Wakati mwingine wanatabiri, wanawaambia wafuasi wao wamerogwa. Yaani vile wewe uko maskini, kuna mtu aliyekuroga. Biblia inasema ya kwamba maskini na matajiri hawatakosa duniani. Sasa kama matajiri hawatakosa duniani, sasa wewe kwa nini unaamini ya kwamba wewe umerogwa? Kwa nini usikuje kuwa tajiri wa kumjua Mungu? Maana kuna watu walio na magorofa, kuna watu walio na magari, ni matajiri wa dunia hii tu. Lakini wakati ambapo Mungu atakaporudisha ufalme wake, wakati Yesu atakaporudi kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu, wewe utakuwa tajiri mkubwa katika ufalme wa Kristo Yesu. Kwa nini tuangalie utajiri wa hapa duniani tu, utajiri ambao unaisha? Hata ukapewa dunia hii na ukapoteza uzima wa milele, itakufaidi nini? Na waombeni wapendwa wasikilizaji, ya kwamba lazima tukubali kugeukia injili ya milele, injili ambaye haina ukabila, injili ambaye haiwezi ukaogopa. Kuna siku fulani ambaye nimekuja nikatoa video fulani mahali fulani, na kwa sababu nimewataja Waislamu ndani, nikafikia wengine wanasema ya kwamba itoe hiyo video, itoe hiyo video kwa mtandao, kwa sababu nahatarisha kanisa litapigwa na Al-Shabaab.
Hiyo ni injili gani hiyo ambaye wewe hauwezi ukasema kwa sababu utapigwa na Al-Shabaab? Hiyo ni injili yako wewe, lakini injili ya kweli ya Mungu lazima uiseme vile ilivyokuwa. Kama utakufa hautakuwa wewe wa kwanza. Stefano alipigwa mawe, Paulo alikatwa kichwa. Sasa wewe ni nani ambaye leo unakosa kusema ukweli kwa sababu unaogopa Al-Shabaab? Al-Shabaab ndiye Mungu wako. Lazima uhubiri injili ya Mungu bila kuogopa. Kazi ni ya Mungu. Kazi ni ya Mungu. Hakuna mtu yoyote ambaye amekoboa mwanadamu duniani. Injili ambaye ni ya msalaba wa Yesu lazima ihubiriwe vile ilivyo, bila kuweka kachubari, bila kuweka roiko. Sema injili ya Mungu, atakaye kubali akubali, atakaye kataa akatae. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, nataka niwaarifu ya kwamba lazima tuweze kugeukia injili ya milele, injili ambaye ni ya kuokoa nafsi, sio injili ya kuambia watu wagojee utajiri wa dunia hii, sio injili ya kuambia watu ya kwamba lazima wawe na magari makubwa, lazima wawe na manyumba ya ghorofa. Haya manyumba yote Yesu alipokuwa duniani aliyaona. Magari haya Yesu aliyaona, lakini wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, alipoangalia hayo yote, aliona ya kwamba yote ni ubatili. Akasema nimeenda kuandalia mahali, kwa sababu Yesu alijua ya kwamba duniani si mahali pazuri pa kukaa. Akaona ni mahali pengine lazima aende aandae, na wakati atakapokuja aweze kuwachukua wale ambao wamtazamiao kwa wokovu, ili waweze kuenda na yeye mbinguni. Kwa hivyo mbinguni, tunaposoma kitabu cha Wafilipi 2:3 mstari wa 20, inasema ya kwamba wenyeji wetu uko mbinguni. Na kwa sababu wenyeji wetu huko mbinguni, wewe unahitajika kujua ya kwamba duniani si kwetu. Duniani si kwetu, kwetu ni mbinguni. Na ndivyo Biblia inasema ya kwamba watu ambao ni wa mbinguni si wa dunia hii. Dunia haiwezi kawapenda, kwa sababu kama dunia ingetupenda basi tungekuwa ni wa dunia. Dunia inapenda watu wa kwao, lakini watu ambao wanahubiri ufalme wa mbinguni duniani haitawapenda. Sasa wapendwa wasikilizaji, imefikia mahali ambapo watu hawataki kukemea dhambi, watu hawataki kusema dhambi kwa jina, wanaificha ili waweze kuwa na amani na wenye dhambi. Afadhali wewe ukae tu hapo, muweze kuwa hapo na wenye dhambi, mukae na wao, mukule na wao, maana siku takapowataja tu basi ndio itakuwa siku yao ya kuondoka. Na wewe kwa sababu nawategemea, ndio wanaokulisha, ndio unaotegemea kwa hali zozote zako za kimaisha. Kwa hivyo lazima ukubaliane na vile wako, lazima ukubaliane na vile wanaongea, ili uweze kudumisha uhusiano wako na wao. Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, nataka niwaarifu ya kwamba wewe utakapojitolea kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa ajili ya kufanyia Mungu kazi, hautaangalia nafsi yako, hautaangalia chochote ulicho nacho. Wakati mmoja Yesu aliweza kuulizwa na kijana mdogo, "Mwalimu mwema, nifanye nini niweze kupata uzima wa milele?" Yesu akamwambia, kwa nini unaniita mwema? Aliye mwema ni mmoja. Na kama unataka kurithi ufalme wa Mungu, kama unataka uzima wa milele, shika amri. Akasema ya kwamba amri nimeshika zote. Yesu akamwambia, enda uuze vitu ambavyo uko navyo, alafu uje unifuate. Huyu kijana wakati ambapo aliambiwa aende apee masikini vitu zake, auze vitu alivyo navyo, alafu apee masikini, alafu amfuate Yesu, hapo ndio ilikuwa kizungumkuti. Ufalme, yani uzima wa milele alipotezea hapo kwa mali. Na watu wengi mpaka wa leo hawawezi wakatoa mali zao kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Afadhali apoteze pesa zake kwa vitu ambavyo havina mwelekeo. Afadhali aende anunue katuni, afadhali aende anunue vitu ambavyo havina mwelekeo. Lakini utakapomwambia wewe toa mali zako tuweze kutumikia Mungu, tuweze kufika mahali ambapo hatujaweza kufika, yeye hapo ndipo ataona shida, hapo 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 ndipo atasema afadhali sasa mimi nibaki kuwa kafiri. Hapo ndipo unapotezea uzima wako wa milele. Hakuna kitu ambacho mwanadamu alicho nacho ambacho si cha Mungu. Mali na vyote vijaavyo ni vya Mungu, na matajiri wote wa duniani pamoja na wanadamu wote wa duniani, wakati utakapofika Yesu akuje, watu waingie katika mahakama ya Mungu, na Mungu akiwa yeye ndiye hakimu, nataka nikwambie hawa matajiri watalia na kusaga meno. Juzi nimeona ya kwamba wapendwa wengine wanatoka katika dini ya imani, dini ya kweli, Kwa sababu pengine wamedhulumiwa, pengine wamekosa vitu kadhaa wa kadhaa, wakati ambapo huko huko wametoka ndipo kuna utajiri mkubwa, lakini kuna watu maalum ambaye wameshikilia kwa mikono yao. Ndugu zangu, nataka niwaambie, mtu wako na muda ambao ni wa kufanya hayo yote ambaye anayafanya, lakini muda wake umehesabiwa. Nimekuelezea habari za rais wa Kenya, alikuwa anaitwa Moi, alikuwepo, lakini kwa sasa tunaopogea tunasema mwenda zake, mwenda zake, kwa maana tayari sasa hana muda mwingine, hawezi akatubu, hawezi akaenda akaingia kwenye kwaya, hawezi. Kwa hivyo mimi hata kama nikaulizwa, hawa ambao saa hii ni wafalme wa dunia hii wanahitajika kujiuliza, wanaitanuaje ama wameweka uhusiano wao aje na Mungu? Kazi hii ya injili inahitaji watu ambao wako tayari kwa vyovyote kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Injili ya kweli ya kuandaa watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hapa kuna vitu fulani ambavyo nataka niweze kusoma katika Ufunuo 14 mstari wa 6, alafu tuweze kumalizia. Inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka kati kati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyesifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo hapa kuna injili ya kufunga historia ya dunia hii, ambaye injili hii inaitwa injili ya milele, ambaye hakuna kuogopa, ambaye haina mlango wa nyuma, vile ilivyo ndivyo inavyohubiriwa. Lakini kwa sasa kuna injili zingine ambazo watu wameweza kuzikubali, injili za pokea, injili za miujiza. Na leo sasa unapata ya kwamba watu wameng'ang'ana kabisa, watu wametoka mbali kwa ajili ya kuenda kwa mkutano wa injili, lakini watakapofika kwa mkutano huo wanapata ya kwamba injili ni miujiza tu. Hakuna injili ya kuokoa nafsi zao, hakuna injili ya kuwashikanisha na Mungu. Lakini nataka niwaambie, lazima watu wakubali kugeuka, waweze kurudia injili ya kweli. Na hakuna injili mbili, injili ni moja ya kumhubiri Yesu. Injili ambaye haimhubiri Yesu ni injili nyingine. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 1:19, nataka nikuonyeshe kwamba hakuna injili nyingine isipokuwa ni kumhubiri Yesu. Na kumhubiri Yesu lazima ufuate nyayo zake, yaliyo aliyoyasema, aliyoyafanya, lazima uwe tayari kufuata nyayo zake ili uweze kuwa mwenye kufuata injili ya Yesu. Inasema hivi, Wakorintho wa pili 1 mstari wa 19, inasema, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa dio na sio, bali katika yeye ni dio. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni dio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Basi yeye atufanyai imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Sasa ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, ni ya kwamba hakuna injili kinyume na hii. Hakuna injili ingine kinyume na hii. Lakini injili hiyo ambaye ni ya kupanda mbegu sijui ni ya wapi. Injili hiyo ambaye ni ya kupokea sijui ni ya wapi. Lakini utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine mtazidishiwa. Mimi sitaki kujua wewe una pesa kiasi gani kwenye akaunti yako. Mimi sitaki kujua wewe ni masikini kiasi gani. Lakini jambo ambalo nataka nikujulishe, wewe lazima umtumikie Mungu katika hali yoyote uliyo nayo. Uwe tajiri, mtumikie Mungu. Uwe maskini, mtumikie Mungu. Tengeneza njia zako, sikiliza injili inayookoa. Wachana na injili hizi za panda mbegu, wachana na injili hizi za pokea, na uweze kumrudia Mungu aliye wa kweli. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Nataka niweze kumalizia hapo.
Nikijua ya kwamba tumebarikiwa zote kwa pamoja tunapoendelea kujiandaa kwa ajili ya kuja kwake Yesu mara ya pili. Haya yote ambayo tunayaona yanafika mwisho wake na ni mwanzo wa uvumbi, wa kivumbi. Maana bere tunapoona magonjwa kama haya ambaye tunaona dunia imelemewa nayo, tunajua ya kwamba wakati wetu wa kutoka katika ulimwengu huu unaendelea kutimia. Na wakati watu watakapokubali kuhubiri injili ya kweli ya Yesu, Yesu ni kukuja atakuja. Lakini kwa sababu sasa watu wamekataa, wametengeneza injili zao wenyewe, ndio naona Yesu amekawia. Maana Yesu hakupanga kukawia namna hii. Yesu angekuwa amerudi, lakini watu wamemfanya Yesu akawie kwa sababu hataki hata mtu mmoja aweze kupotea. Barikiwa mpendwa msikilizaji, na ni katika jina la Yesu Kristo. Asanteni.